Bwana Pide, mimi bwana nimekuita hapa unajua kuna jambo fulani hivi yaani linanitatiza sana katika akili yangu. Kuhusiana na huyu hapa shemeji yako huyu. Unajua shemeji yako bwana sasa hivi kabadilika. Shemeji yako juzi nimechukua simu yake. Nimeangalia kidogo tu. Bwana kuna meseji za ajabu ajabu za mapenzi. Umeona? Watu sijui kawasevu majina ajabu ajabu. Umeona? Alikuwa anachati nao. Umeona hiyo? Alafu dharau nyingi sasa hivi, yani ananidharau kama vile sio mume wake. Umeona?
Ndio.
Alafu kuja kuangalia mke wangu mimi yani bado nampenda sana. Alafu anadharau. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa uje kunishauri, yani nataka ushauri wako. Nimfanyeje mke wangu mpaka aache umalaya wake?
Sasa mimi labda nikupe tu ushauri. Mimi ushauri wangu bwana, huyo inabidi umfanyie utaalamu.
Utaalamu. Kivipi hapo?
Yaani wewe utulie umtege.
Nimtege.
Tengenezea bonge moja la mtego, he? Unamtega huyo kabisa, akija akinasa. Kwisha anaacha kabisa umalaya kabisa, yani arudi tena abadani. Mimi kuna ndugu yangu kule kijijini hivyo hivyo. Mke wake alikuwa malaya. Bwana alimtega siku moja alinasa mpaka leo. Kushinei.
We.
Kushinei. Nakwambiaje? Ukimtega huyo akinasa kabisa kanasa. Akirudia tena, mimi niko pale nilumbue.
We.
Eh?
Oya. Namtega leo leo. Kwa hiyo kwamba issue si kumtega tu.
Yaani kumtega tu kwisha kabisa, kwisha umalaya.
Mimi mwenyewe fundi wa mitego balaa.
Halo. Eh, ndio napajua. Haya sawa, sichelewi. Cheki, ndo nini sasa? Ndo nini kutaka kunibwaga? Yaani wewe mambo yako kama mtoto ukui.
Sikiliza nikwambie wewe. Nimechoka nyumbani kila siku kana mwanamke malaya, we malaya.
Kwa hiyo mimi malaya?
Ndio, Pide kaniambia nikutege ili uache umalaya.
Oh my God.